Nyie mizimu ambao kwa sehemu kubwa muko kama mizimu ambayo inakuwa imefungiwa mahali kwenye chumba cha giza ikipandikizwa.
Mzimu hauna mwili wala mifupa. Luka 24:39 mzee. Katazo la kujipamba ama kuvalia mahereni, silver, gold, mikufu, madhahabu sio mtazamo wa mtu yeyote au wa kanisa lolote lile. Mnisikilize vizuri. Leo tutataka hii Biblia hii itupatie majibu ya kweli. Mbinguni kuna vito vyote vya samani: yaspi, zumaridi, akiki, yakuti, silver, gold, vyote viko kule, mpaka rembo, ha? Rembo, upinde wa mvua huko mbinguni. Leo mtu avae nguo ya upinde wa mvua wanamkimbia eti kwamba yeye ni gay. Uweke kwanza nembo ya upinde wa mvua kwenye kanisa lako, watu watakukimbia. Lakini hata kama viko huko juu, Biblia inasemaje? Imani ya Biblia inatuambieje? Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 35, neno la Mungu linasema, Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake. Tunataka tuone watu ambao vitu ambavyo viko kule juu, lakini hawa watu hawa wanakataziwa wasivifanye, wasivivae, wavitupe. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli. Kwanza Yakobo anaita miungu migeni iliyoko kwenu, inaonyesha kwamba sio vitu ambavyo ilikuwa ni tamaduni yao, walikuwa wanavikopi kutoka kwa watu, kwa taifa lingine ama kutoka sehemu nyingine. Sasa hiyo miungu ni vitu gani hivyo? Ine, neno la Mungu linasema, nao wakampa Yakobo miungu migeni iliyokuwa mikononi mwao. Wakampa Yakobo miungu migeni iliyokuwa mikononi mwao. Hii miungu migeni iliyokuwa mikononi mwao ni miungu gani? Wewe ujazie hii miungu iliyokuwa mikononi mwao, iliyokuwa mikononi mwao ni miungu gani kama sio mabangili, mapete, mamikufu hivi hivi, mabracelet. Miungu migeni iliyokuwa mikononi mwao. Sawa, tunashuka bado. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao. Pete zilizokuwa masikioni mwao, ina maana kumbe hata hii ya masikio Biblia inaita pete. Kwa hiyo pete, msifikiri kwamba pete ni ile tu ya vidole tu, hata ile ya masikio, hata ya kwenye miguu inaitwaga pete. Zote zinaitwa pete. Umeona sasa? Sasa ile ya masikio kuna kuaga pete ya udongo, muje mtuambie ile ya masikio ni ya udongo. Kuna kuwa pete za udongo za miti zinakuaga. Sasa ile ya masikio ni za dhahabu, za silver, za gold, ni vitu vya samani, na hivyo vitu vya samani vinapatikana mbinguni, lakini viko mbinguni, lakini vinakatazwa hapa. Waisraeli walikuwa na kawaida ya kuiga, walikuwa wanapenda kuiga vitu. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura yake ya 2 mstari wa 6, Mungu, acha kwanza nisome kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 2 mstari wa 6, utakuta Mungu anawaambia wana wa Israeli. Mungu Isaya anaandika kwamba maana wewe umewaacha watu wako nyumba ya Israeli kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki. Unaona mambo ya kuiga. Nao ni wapiga ramli kama Wafilisti na wanapana mikono na wana wa wageni. Walikuwa na kawaida ya kupenda kuiga vitu sana. Haya ndo sababu Mungu alianza kuwakataza hivi vitu, na ndio maana unaona hapa Yakobo anawaambia mtupe, mufiche, wakatoa vyote.
Maandiko ambayo yanakataza pete, maandiko ambayo yanakataza pete. Isaya, ukisoma kitabu cha Isaya sura yake ni ya 3. Bwana, mstari wake wa 16, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyooshwa. Ukishuka chini, siku hiyo Bwana, 18, siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio. Kumbe zile za masikio zinaitwa pete nazo. Pete. Ukikuja kusema pete, utuambie unamaanisha pete gani? Kwa sababu hata na za masikio zinaitwa pete, hata za kwenye miguu zinaitwa pete, hata za kwenye mikono zinaitwa pete, nazo zote zinaitwa pete. Pete ni kiviringo, katika lugha ya Kiingereza inaitwa ring. Umeona? Aya, sawa. Na pete na azama, ukisoma 21, pete, andiko hii inakataza hii pete. Au wanawake walikuwa wanavaa hivi vyote vitu wakaanza kulewa, au wanawake walikuwa wanavaa hivi vitu wakaachana na Mungu. Umeona? Sasa hivi vitu hivi umekuta hapa mapete, wanavaa vitu, yani utakuta zile tabia za wanawake ambao wanapendaka kujiremba, ndio hizi tabia ambazo zinasemewa hapa. Ukishuka 21, na pete na azama puani, ile ambayo Rebeka aliwekwa kwenye pua, mke wa Isaka aliwekwa hapa kwenye pua. Kule mwanzo aliwekwa na yule mtumishi wa Ibrahimu, sio kwamba ni amri, lakini hapa hawa wanaviweka, lakini Mungu anasema nitavitoa vyote. Haya. Na mavazi ya sikukuu, sio yale mavazi ambayo Paulo alikuwa anasema, mavazi ambayo mtu anaona kama akinunua vazi ni vazi la maana, vazi la bei nyingi. Haya. Na debwani, mavazi hayo madebwani ni nyingine aina ya mavazi, na shali na vifuko na vioo vidogo. Hivi vioo, au wanawake ambao wanapenda kujipamba hawatembeaki na vioo ili kutaka napendeza na bumapoda. Haya, nakupa andiko hivi vyote vitu ambavyo tumesoma hapa, vya pete, vikufu, vitu vikuku, vyote ndo vile ambavyo wa Paulo walivikataza na Petro walivikataza huko, kujipamba kwenu kusio kwa nje. Kwa nini walivikataza? Kwa sababu huku wanawake walivyokuwa wanajipamba kwa nje, Mungu alichukizwa nao. Kwa hiyo hata kule Petro na wao wanakataza desturi ya kanisa, wanawake wa kanisa wao watakatifu wasio wanavalia hivi. Sasa sisi dhahabu inageuka kuwa dhambi kwetu wakati ambapo tunaanza kuvivaa, na wakati Petro na Paulo ambao ni miamba ya imani, ambao tunajengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na wao ndio mitume ambao walitumika kazi. Petro ni mtume kiongozi wao na Paulo ni mtume wa mataifa. Wote wanazungumza kitu hiki kimoja, tusiwe tunajipamba kwa vitu vya samani, kwa vitu vya nje, vitu vya samani, madhahabu, masilva, magolde, mapete. Sasa mtu anasema kwamba ni mtazamo tu wa kanisa, naona ni mtazamo. Hapana, usichukue title ya Mungu. Usichukue title ya Mungu uwakataze watu kanisani kwako, kwa sababu Biblia, Paulo na Petro wamevikataza, na hii ni andiko kutoka yani wale ni watumishi wa Mungu. Biblia imekataa, kataza kwa sababu Biblia imekataa. Bwana atusaidie sana. Pete ilikuwa alama ya kuonesha ufalme. Wafalme ndio zaidi sana walikuwa wanavaa mapete. Kuna wafalme walikuwa, au wengine watu wa kawaida kawaida walikuwa wanavaa mapete ya kujipamba tu, ya kujipamba, anajipamba. Lakini wafalme walikuwa wanavaa pete alama ya kuonesha nini? Ufalme. Ndio kwa maana unaona Yusufu anapewa pete na Farao. Ile pete kwanza, Farao hauwezi ukawa Farao kama hujateuliwa na miungu. Na huwezi ukavaa pete kama ile pete. Unafikiri ile pete ilikuwa haina nguvu za giza? Pete ya Farao. Wale si ni mafreemason wakubwa wale. Upewe pete na Freemason. Sawa, najua mtasema sisi ule ni mtumishi wa Mungu haitafanya kazi sawa, lakini ujue huyo huyo Yusufu alikuwa na nini? Alikuwa na kikombe.
Usome pale ambapo Yusufu anawaambia wa ndugu zake, nendeni kwa baba nani Israeli kule kwa baba Israeli. Kisha akarudia tena akawafuata na punda na waskari wake. Akaanza kusachi kile kikombe. Kile kikombe ambacho Yusufu alikipata kwa mdogo yake Benjamin. Kile kikombe, Biblia inasema kwamba kikombe kilikuwa cha divine, kama cha uchawi. Umeona sasa? Kikombe kile kikombe kile kilikuwa kikombe cha uchawi. Sasa tutumie vikombe vya uchawi kwa sababu tu Yusufu amekitumia? Antuka ndio kwa maana umeona pale ule mfano nasema kwamba mvalisheni pete, mvalisheni manguo, mvalishe viatu na mvalishe pete. Wale wafalme walikuwa wanatumia ile. Agano Jipya hatuna wafalme. Agano Jipya hatuna wafalme. Agano Jipya tuna mitume, manabii, wainjilisti, walimu. Huduma ya wafalme haiko. Unaweza ukajiita wewe ni nabii wa kanisa, sawa. Ukajiita mwalimu ama mchungaji wa kanisa, sawa. Lakini ujaribu kujiita mimi ni mfalme wa kanisa hili, tuone kama hujakufuru. Sasa hatuko wafalme sisi. Ndio kwa maana hatuvai pete. Pete ilikuwa inavaliwa na wafalme, ishara ya wafalme. Mwingine atasema sisi ni wafalme, mbona Biblia inasema tuko wana wa ufalme? Sawa, wafalme wa nguvu za giza. Mungu ametutia juu juu ya mashetani. Hapana wafalme kwa sisi, kwa sisi. Hapana. Umeona sasa? Ndio walikuwa wanavaa pete ya ishara ya kuonesha ufalme. Na utakuta tu ni ule Farao na Yusufu. Lakini wengine si unaona wamevaa, Mungu amekataa. Wamevaa kule Musa, wakavaa vile vitu, wakatengeneza ndama. Yaani wanavaa vitu vya samani wanatengeneza ndama. Huku wanawake wanavaa, wanaanza kujienesha vibaya, Mungu anakataza, Mungu anachukia. Paulo anakuja anakataza msio mnavaa hivi vitu. Petro anakuja anakataza msio mnavaa. Sisi ni nani tukose kupinga? Tumeonea nani na tunafuata imani ya Biblia? Kisha mwingine akasema kwamba ni mtazamo tu. Sio mtazamo, hii ni imani hii. Tuwe wa kweli, tuache Biblia iseme yenyewe. Kwa hiyo ule ni mfano. Ule ulikuwa ni mfano. Kwanza Yesu Kristo alikuwa ananukuu maneno ya mfalme. Mfalme anamwambia mtoto, anawaambia watumishi wake, mvalisheni mtoto wangu manguo, viatu, mvalishe na pete. Yesu anarudilia yale maneno. Ule ulikuwa ni mfano. Lakini hii hapa ni andiko inakataa na pete. Nimekusomea andiko inakataa na pete. Ha? Inakataa 3:21. Isaya 3:21 na pete na azama puani hivi. Si andiko hii, tutafanyeje? Tutapinga. Kama Biblia inasema msivae kwa dhahabu, msivae vitu vya samani, hata pete ni kitu cha samani, hata pete ni vitu vya samani. Tusivae mapete, machene, mahereni, tusivae. Tunaandikiwa dhambi kwa sababu tunavivaa na wakati Biblia inakataza tusivae. Tunaandikiwa dhambi kwa sababu tunavivaa na wakati mitume wote wawili walikataa tusivae. Tunaandikiwa dhambi kwa sababu huku Mungu anavichukia huku kwenye kitabu cha Isaya. Tunaandikiwa dhambi kwa sababu kule watu walivivaa wakatengeneza ndama, kwa hiyo vikawa vibaya mbele za macho ya Mungu, na ndio kwa maana hatupaswi kuvivaa. Paulo na Petro wameisha kataa, wewe ni nani upinge? Aya, Yesu alitoaga huyo mfano wa pete. Ulikuwa ni mfano, sio kwamba Yesu ulikuwa ni mfano. Yesu alitoa huyo mfano. Kwa nini Petro haja katae? Kwa nini Paulo haja katae kwamba tusiwe tunavaa kwa vitu vya samani? Kwa nini Paulo aje na Yesu alikuwaga ameshaenda? Na Biblia inashuhudia, Petro anasema kwamba nimepewa injili kwa ufunuo. Yesu Kristo ndo ananipa huu ufunuo. Na Yesu Kristo anashuhudia kwamba nenda ushuhudie neno langu, jina langu kwa mataifa. Nenda.